Hakuna wakati sahihi na wakati mbaya wa kufanikiwa. Naitwa Eric Shigongo James, ni mjasiriamali, mwandishi wa vitabu, mzungumzaji, baba na mume wa mke mmoja. Niko hapa ukumbini na mke wangu Vene, amekaa pale nyuma na mtoto wangu Jackie, na mtoto wangu Baraka, na mtoto wangu Tanzania. Tanzania na aibu, lakini anafunika uso wangu. Wangapi katika maisha yetu hapa wameshawahi kuharibu? Mkono juu. Wangapi wameshawahi kufanya kazi moja wakafanya vibaya? Wangapi wameshawahi kufilisika kama nilivyofilisika mimi? Kwa hiyo katika maisha whether wewe ni smart, whether umesoma kiasi gani, whether una connection kiasi gani, mahali fulani lazima utaharibu, utaanguka, utapoteza, utakula hasara, utafilisika, utafukuzwa kazi. Pengine sasa hivi ninapozungumza na nyinyi, kuna mtu mahali fulani ananisikiliza ambaye yuko chini kwenye floor ya kiuchumi, kitaaluma, mambo yake yamemharibikia kabisa. Pengine nazungumza mtu mahali fulani hapa, biashara zake zimevurugika kabisa, hayuko kama alivyokuwa zamani. So the reason why you're here is to listen to a person who has done it. If you haven't yet fallen down in your businesses, definitely one day you will find yourself down. So we need to teach you how to bounce back, to go where you were and even beyond. Kwa sababu kama hujaanguka bado, iko siku utaanguka. Kama hujaharibu bado, ipo siku utaharibu. Lazima tukueleze namna ya kurejea ulipokuwa baada ya kuharibu. But before I get into the muscle, I would love to share with you two very, very inspirational stories. Two very, very inspirational stories. I'm talking about a boy. I'm speaking of a boy by the name of Severin, born in Bagamoyo, with a dream of becoming a father, dream of becoming a billionaire someday, born from a very, very poor family. He woke up one morning saying, one day I'll be a father, one day I'll be a billionaire, one day I'll have my own business, one day I'll get my family out of poverty. He fought his way every day, fighting, ascending, going up, falling down, trying to become somebody. At the age of 27, he messed up. He messed up just like anybody else. He messed up. He washed it at the age of 27. He did something he still regrets even today. And for that single action, he found himself in prison. He found himself in prison, moving from prison to prison to prison to prison, imprisoned for 40 years. For that single action, that boy from Bagamoyo was sentenced to 40 years in prison. He messed up. It seemed like the dreams were shattered. It seems like everything had come to an end. There was no more dream of becoming a father. No more dreams of becoming an entrepreneur. No more dreams of becoming a billionaire. Everything seemed to come to an end. This boy at 27 was sent to prison. 40 years in prison. Mercilessly, 40 years in prison. I am a person who believes in making good out of evil. Kijana huyu mdogo mwenye miaka 27, mwenye ndoto za kuwa baba, ndoto za kuwa tajiri, ndoto za kuiondoa familia kwenye umaskini, akajikuta amefanya kosa ambalo limempeleka jela, amehukumiwa miaka 40 gerezani. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 10 akiwa nyuma ya nondo.
Ndoto zake zote zimekwisha, ndoto za kuwa na watoto zimekwisha, za kuwa na mke zimekwisha. Akiwa nyuma ya nondo miaka 10, anahamishwa gereza la Ukonga, anapelekwa Tanga, anarudishwa Ukonga, anapelekwa Tanga. Messed up. Ameharibu. Just like what the Bible tells me about a boy called Moses. This boy messed up and he ran to hide himself in the wilderness, in the forest. The dream of getting the Israelites out of Egypt to the promised land seemed to come to an end. Ikawa vile vile kama ilivyomtokea Severin. Musa aliyekuwa amezaliwa kwa kazi moja kuwatoa wana wa Israeli utumwani kuwapeleka nchi ya ahadi, akamuua mtu akakimbia kujificha porini. Ndoto yake ikaonekana imefika mwisho. Severin akakaa gerezani akiwa amehukumiwa miaka 40 kukaa gerezani. Ndoto zake za kuwatoa wazazi wake kwenye umaskini zikaonekana kufika mwisho. Tarehe 14 Oktoba mwaka huu, tarehe 14 Oktoba mwaka huu, siku ya Mwalimu Nyerere, mimi na wenzangu ofisini kwetu ambao tunaamini ni making good out of evil. We don't believe in judging people. We believe in giving people second chance. We believe in treating people with love, not hate. The best way to change somebody is not only hate. The best way to change somebody is applying love. Tukasema we are going to Ukonga once more. Tushakwenda huko nyuma, we are going to Ukonga once again. We are going to speak to these prisoners and tell them that they have a chance to change their lives. They have a chance to change today and then tomorrow. They should not live according to what we tell them. They should not live their lives according to how we name them. We label them. Let's go. I told my boys and girls in the office, let's arrange to have a festival inside the prison. We asked for the permit and we are given the permit. We went to Ukonga. Football match. Chakula kizuri, pilau imepikwa. Wafungwa wanacheza mpira wa miguu. Wafungwa wanakimbia na magunia. Wafungwa wanakimbia na yai kwenye kijiko. Michezo tofauti tofauti siku nzima. Bendi ya Twanga Pepeta inapiga mziki ndani ya gereza. You know what? We are not people who rejoice in what they did. But we believe that if we treat these people with love, they're going to end up changing. Let's go to prison once more and send love to them. Tell them how we love you. Though we call you names, but you still have people out here who love you. You know what? We kill them every day. They are not stopping, though they are being killed. So if hate can't work, then what should work? What should work? Love. So I was there in prison, speaking to them, inspiring them, motivating them, telling them how much I love them and how much I care about them. I told them, the moment you get out of prison, you have the ability to change your story. You can change your story. I don't want you to die being named as a murderer. I don't want you to die being named as a killer. I don't want you to die being named as a bandit. I want you to die with a different name. You can change your story. You can get out of prison, be a good person, have a business, get married, have a family, be a good person, and make people say when you die, a good person is there. I spoke to them. I told them, the moment you're out of here, come to my office. Come to my office. I will help you develop. I will teach you how to become better. Nikazungumza pale na wafungwa wale, nikawaeleza umuhimu wa kubadilika na kubadilisha historia za maisha yao.
Baada ya mkutano ule nikaja ofisini, nikaendelea na maisha yangu. Day before yesterday, I was in my office. Then my secretary came and told me there's a person who wants to see you. Juzi nikiwa ofisini kwangu, kaambiwa kuna mtu anataka kukuona. Nikamwambia mwambie aingie. Alipoingia yule mtu alikuwa na kikaratasi kimeandikwa Severin. Na karatasi kimeandikwa Severin, alifungwa mwaka 1990, ameachiwa juzi.
Hakuna wakati sahihi na wakati mbaya wa kufanikiwa.